Habari, mimi jina langu Mwalimu Richard. Alama yangu. Leo tutajifunza somo la Kiswahili darasa la saba. Tutajifunza ushairi. Tutaangalia zaidi vipengele vya ushairi, muundo wa ushairi. Maana ya ushairi ni hii hapa. Ushairi ni mtungo wa kisanaa, unatumia lugha fupi ya mkato na mpangilio maalum wa maneno. Na kazi au lengo la ushairi ni kufundisha, kuburudisha, kuonya na mambo mengine mengi. Sasa tuangalie muundo wa ushairi. Ushairi una vipengele mbalimbali vifuatavyo. Cha kwanza ni ubeti, tutatumia alama beti. Beti. Cha pili ni mshororo, mshororo au mstari. Cha tatu ni mizani, mizani. Cha nne ni vina kama kinavyoonekana hapo, na cha tano ni kituo au bahari. Tunaanza na cha kwanza. Sasa tunaangalia sehemu ya kwanza, beti. Ubeti ni kifungu cha habari katika ushairi ambacho chenyewe kipo kinajitosheleza, kipo kamili. Kwanza. Pili, sehemu ya pili ni mshororo. Mshororo nimesema ni mstari. Mstari. Mstari ni mstari mmoja katika ubeti, mmoja. Kuna mishororo mara nyingi inakuwa minne. Kwa hiyo ule mstari mmoja tunaita mshororo. Sehemu ya tatu tunayoiangalia ni mizani. Mizani. Mizani ni nini? Mizani ni sauti au tunasema silabi. Silabi. Kwa hiyo kila silabi moja tunasema ni mzani mmoja. Na hizi sauti zipo katika mishororo yote. Mfano, kama hapa lipo neno Maria, Maria. Hapa tutaona kuna sauti tatu au mizani mitatu kama tunavyoona. Mzani wa kwanza huu ni ma. Mzani wa pili tunaona ni ri, na mzani wa tatu ni a kama tunavyoona hapa. Kipengele cha nne ni vina. Vina. Vina ni nini? Vina ni silabi au sauti. Silabi za kati na za mwisho ambazo zinafanana na zinajirudia rudia, zinakaa katikati na mwisho wa mstari mmoja. Hizo tunaziita vina. Mwisho tunaangalia kituo au bahari. Kituo ni mstari au mshororo wa mwisho katika kila fungu, yani ubeti mmoja. Ule mstari wa mwisho mwisho kabisa tunauita kituo au bahari. Mwisho. Sasa tuangalie mfano mmoja wa shairi ambalo tutaangalia vipengele sehemu zote hizo tano tulizoeleza hapo.
Kama nilivyosema tayari, tunaangalia mfano wa shairi. Shairi hili lina beti nyingi, lakini mimi nimechukua mbili tu. Tutaziangalia na kuangalia mambo mbalimbali yaliyopo katika hilo shairi. Hii ndio kichwa cha habari, lakini hapa mimi napenda wewe uangalie mishororo, uangalie ubeti, ziko vifungu viwili hapo, uangalie mizani, uangalie vina vya kati na vina vya mwisho, na uangalie kitu kinaitwa bahari, mstari wa mwisho. Nimesema kwa kawaida inafanana kwenye beti zote. Sasa tukiangalia mshororo, tunaona ubeti fungu la kwanza au ubeti una mishororo minne, na kila mshororo mmoja unakuwa na unagawika mara mbili, nusu. Unaona hapa kwenye alama ya koma utaona kuna nusu mshororo, na huu ni nusu mshororo wa pili. Sasa tunaposema vina, maana yake utaona hapa katikati kuna hii silabi ambayo inajirudia, ri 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 ri. Hicho ndio kinaitwa kina cha kati. Na huku mwisho utaona kuna ni ni ni, imejirudia imejirudia imejirudia. Hiyo ndio tunasema kina cha mwisho. Kwa hivyo ndio tunaita vina. Lakini tukisema mizani, mizani katika kila mstari mmoja utaona mizani, nimesema ni zile sauti ambazo zinatamkwa. Tunaona katika kila mshororo kuna mizani 16. Kwa hiyo utahesabu zile sauti, utahesabu vizuri, utaona hii ni 1, 2, 3. Neno la kwanza lina mizani mitatu. Kwa hiyo utahesabu hizi zote, zile sauti zinakuwa 16. Lakini tukiangalia kipengele kingine cha bahari sasa, ambacho ndio cha mwisho, naona kwenye fungu la kwanza, nyumbani kwako ni johari, kwingine usitamani. Kwa hiyo utaona kwamba hii na hii na mafungu mengine yanayojirudia rudia huku mbele chini, utaona kwamba huu mstari wa mwisho unajirudia. Hiyo ndio tunasema bahari au kituo. Asante. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba katika ushairi vipo vipengele mbalimbali. Leo tumeona vipengele vitano ambavyo tumesema kwamba cha kwanza ni ubeti au fungu, lakini cha pili tukasema mizani, cha tatu tukasema vina, cha nne tukasema ni kituo au bahari. Kwa hiyo huo ndio ushairi. Na sasa pengine unaweza ukaulizwa swali, ili shairi letu tunaloliona hapa leo lina beti ngapi? Wewe utaangalia, utahesabu, na mara nyingi nyingi zinaandikwa namba, wanaandika namba. Kwa hiyo utahesabu kwamba ziko ngapi. Swali lingine anakuuliza katika ubeti wa pili kuna, hebu hivyo vina vakati ni vipi? Utaangalia ubeti wa pili, vina vakati ni ko ko ko. Kwa hiyo kina cha kati, wanasema kina cha kati ni ko. Katika ubeti wa kwanza kina cha mwisho ni nini? Wewe utakuja kuangalia huku mwisho. Kwa hiyo utaona kwamba ni nini. Hayo ndio maswali namna yanavyoulizwa. Asanteni kwa kusikiliza na kuangalia, na mnapokaa nyumbani kumbuka Upo ugonjwa mpya corona, wewe ni vizuri kufuata maelekezo unaelekezwa, nawa mikono, kosa kutembea tembea ovyo ovyo, kaa nyumbani basi. Kama nilivyosema mwanzoni wakati tunaanza somo letu, nilisema mimi alama yangu mwalimu huyu au Richard. Asanteni.